Serikali wilayani Kahama mkoani Shinyanga imetangaza marufuku kwa taasisi za umma na serikali, watu binafsi na makampuni kutoajiri walinzi wasio na mafunzo maalum ya Jeshi la Akiba ili kutoa fursa kwa askari wa jeshi hilo wenye mafunzo na uwezo wa kutekeleza majukumu yao kwa weledi. Tamko hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Kahama Bwana Anamringi Macha wakati akifunga mafunzo ya wiki 16 sawa na miezi 4 kwa wahitimu wa mafunzo ya Jeshi la Akiba katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Kahama maarufu kama Uwanja wa Taifa. Bwana Macha amesema serikali wilayani humo kwa kushirikiana na ofisi ya mshauri wa mgambo inaandaa utaratibu maalum wa ukaguzi wa makampuni yanayotumia walinzi wasio na sifa, ikiwa ni mkakati wa kuimarisha usalama mahali pa kazi, maboresho ya stahiki za walinzi na kuepuka uhalifu unaotokana na ulinzi usiokidhi vigezo.
Mwaka huu tutafuatilia kwa kushirikiana ofisi yangu mimi, ofisi ya Jeshi la Akiba na polisi. Tuhakikishe kabisa kwamba wale ambao wana shughuli zao zinazohitaji ulinzi na hasa hapa mjini, wale walinzi wamepitia Jeshi la Akiba, wamepitia mafunzo ya Jeshi la Akiba. Tutafanya operation, na namna nzuri ya kujua hii operation ipo au haipo, kwa sababu sasa hivi hatutoi tena muda, wale wenye shughuli zenye mahitaji ya ulinzi wahakikishe kabisa wamempata mtu ambaye amepitia mafunzo ya akiba. Kinyume cha hapo, huyo mwenye kuhitaji kulindiwa alinde yeye na familia yake. Tumkute baba, tumkute mama, tukute watoto wake usiku, hatutawagusa. Wamepitia Jeshi la Akiba, hawakupitia, hatutapitia. Lakini hatutaki waende wamweke mtu mwingine, mtoto wa mtu mwingine, kijana wa mtu mwingine kulinda wakati hajui mbinu za kulinda.
Awali katika taarifa iliyosomwa na mshauri wa Jeshi la Akiba wilaya Kahama Meja NK Kingu imeeleza kuwa mafunzo hayo yalianza Julai 6 mwaka huu yakiwahusisha wanafunzi 120, kati yao wanaume wakiwa 109 na wanawake 11, ambapo wamehitimu 56, wanaume 45 na wanawake 11.
Idadi ya askari hawa imeonekana kupungua kwa kiwango kikubwa toka imeanza mafunzo hadi leo siku ambayo wanamaliza mafunzo haya, kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo: A. Utoro; B. Ugonjwa; C. Kushindwa kufikia viwango; D. Uelewa mdogo kuhusu faida za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Akiba; E. Uwezo mdogo wa kujikimu na mahitajio ya mafunzo haya ikiwemo chakula chao binafsi na sare za Jeshi la Akiba.
Risala ya wahitimu imeeleza mengi, hasa changamoto zinazowakabili baada ya mafunzo kuwa ni pamoja na maslahi madogo yanayolipwa na waajiri wenye makampuni ya ulinzi, upatikanaji wa sare na kuiomba serikali kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali za kitaifa. Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Juventus Juvenari.